Mgogoro kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unazidi kuchukua sura mpya baada ya kufanyika kwa kikao cha dharura cha wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki siku ya Januari 29, huku Rais Felix Tshisekedi wa DRC akisusia kuhudhuria kikao hicho kilichofanyika kwa njia ya mtandao. Rais Paul Kagame wa Rwanda amemshukia vikali Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ambaye aliituhumu Rwanda kuwa inaunga mkono kikundi cha waasi wa M23, madai ambayo yamepingwa vikali na Rwanda. Kagame amemtuhumu Ramaphosa kuwa anapotosha mazungumzo yao walioyafanya kuhusu suala la mashariki ya DRC. Kwa upande wake, Tshisekedi amesisitiza kuwa yuko tayari kukaa kwenye meza moja ya mazungumzo na Rwanda na si waasi wa M23 kama viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanavyoshauri. Tshisekedi amesema kuwa ana imani kuwa majeshi ya DRC yatafanikiwa kukomboa miji iliyotwaliwa na waasi wa M23. Haya yanaendelea huku waasi wa M23 wakiripotiwa kuzidi kusonga mbele zaidi na kudhibiti wilaya mbili ndani ya jimbo la Kivu Kusini. Wakati huo huo, Jumuiya ya Afrika Mashariki imeitisha mkutano pamoja na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yaani SADC, kutafuta mwafaka wa machafuko ya DRC Mashariki ambayo yamewalazimu watu 500,000 kuyahama makazi yao kulingana na Umoja wa Mataifa. Unadhani nini kifanyike ili kumaliza mgogoro huu?